Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV Nuru ya Uislamu.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Nyinyi heshimuni wakati. Leo tuna neema ya masaa. Na swala la pili.
Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Yaani amezungumza kwamba Muislamu hapashi kusalia nguo yenye alivaa katika siku tatu za kufatana. Yani kaiza yani ameivaa kama lundi, mardi, mercredi, jeudi hapashi kusali nayo. Naam, salamu alaikum.
Uislamu kila kitu chochote kile kenye kung'aa sio dhahabu. Kila kenye kung'aa ni dhahabu. Ha? Ameuliza, anasema kuna mwalimu ametoa fatwa. Watu watoe mawaidha kila mara na kuelezeni, waachane na uwanja wa fatwa. Wamekatazwa na Qur'an, wala taqif ma laysa laka bihi ilm. Limadha? Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sikilizeni Qur'an hiyo, Surat Isra. Msisimami kutoa fatwa yale hamna ujuzi nayo. Eleweni kwamba masikio na macho na roho zenu vyote siku ya Kiyama vitaulizwa. Alikuwa khalifa kiongozi wakati wa Abdul Aziz, kiongozi wa Islamu. Amemtuma huyo kiongozi imamu, nisikie vizuri shekhe, imamu enda akaswalishe huko. Hao walikuwa wakifanyia kontrole wale wanawatuma wanatumika vizuri. Akaja akauliza wale maamuma msikitini, vipi, namna gani huyu imamu wenu? Wakasema hivi, huyu imamu wetu ana matatizo, lakini kasoro yake kila Alhamisi aonekanaki, wiki nzima yuko, lakini Alhamisi hatumuoni kutwa nzima. Alhamisi ni siku ya ngapi ya wiki? Ha? Isabieni. Ha? Isabieni ni lendi, mardi azieni hapo, sababu zile zinakuwa nakuja zote. Samedi, Ijumaa namuona, Ijumaa mosi, Jumapili, Ijumaa tatu, Ijumaa nne, Ijumaa tano. Alhamisi ndio anashinda. Akasema hivi,
Kuanzia Ijumaa,
mimi hii ilikuwa ni aibu yangu na siri yangu, sikuwa nataka kuambia watu, lakini dharura imebidi niiseme. Nisikie vizuri Sheikh, kamkumbusha hadithi hii. Mambo ya namna nataka kuniliza bure tu. Haijuzu mtu akusoma dini vizuri, asome vitabu vya dini, aanze kutoa, aingie katika uwanja wa fatwa. Akasema tangu niwe imamu wenu mlishana na kanzu nyingine isipokuwa hii? Wakasema hapana. Sasa ndio kila Alhamisi nashinda naifua na baki na kikwe kule nyumbani ili niwahi Ijumaa kesho mimi ndio imamu. Sheikh, siku ngapi? Basi nafikiri jibu linatosha. Mumsaidie, mkamwambie na mumnasihi kwamba shehe anakunasihi, wacha kujibu masuala. Kila mtu anaweza kutoa darasa, alhamdulillah, watoe darasa, lakini wawaache wenye uwanja wa kujibu masala Wawachie uwanja wao. Naam. Swala la mwisho.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, sisi tuna matatizo mahali tunapoishi, kuna Waislamu wana watumishi wanaswara, ndio wenyewe wanawapikia futari, afu wanaleta futari tuchangie pamoja.
Naam.
Sisi hatujui sisi tunakosa ama yeye yenyewe anakosa.
Ana kosa, inajuzu kumtumikisha mtu asiyokuwa Muislamu. Amesema kuna Waislamu wanawatumishi wasiokuwa Waislamu, wanawapikia futari, waleta barazani wachangie. Je, kuna matatizo? Makosa yao kwenye kufuturu au wale wasiofuturu? Ye mwenyewe Mtume alikuwa na mtumishi sio Muislamu, Myahudi. Kila jibu takupeni na dalili. Alikuwa na mtumishi wake Myahudi, kijana wa Kiyahudi. Myahudi ni Muislamu? Kafiri. Ni kafiri. Lam yakuni alladhina kafaru min humul kafiruna haqqan la yu'minuna bi Muhammad. Ule kijana akaugua, Mtume akaletewa habari kwamba mtumishi wako mgonjwa. Mtume akaenda kumfanyia ziara, akamwambia, shahidilia mtumishi wangu. Babake na mamake walikuwa pembezoni mwake, shahidilia mtumishi wangu. Anamtazama babake na mama yake, anaona uoga. Unajua makafiri kwa wadogo kwenye Uislamu. Wala akasema atu Abul Qasim, mtii Baba Qasim. Ule kijana akatoa shahada pale pale yuko mgonjwa. Mtume akasema alhamdulillahi alladhi anqadha hadha shaba minan nar. Sifa zote kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, kamuokoa kijana huyu na moto. Kwa hivyo inajuzu kutumikisha mtumishi asiyokuwa Muislamu, lakini usimdhulumu mshahara wake. Kama baadhi ya Waislamu, mara kavunja kijiko, mara umzulia amevunja sahani. Hapana, hivyo hapana. Au wengine wanaita fatwa eti mwezi wa Ramadhani usimpi mtumishi wako chakula mchana. Funga shuruti ya kwanza ni mtu uko ni Uislamu. Sasa atafungaje mnaswara? Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusalli.